Ni rahisi miungu kumruhusu mtu akamtumikia Mungu, lakini si rahisi miungu kuruhusu vyanzo vya mapato ya watu vikamtumikia Mungu. Watu wengi sana wanamtumikia Mungu, lakini vyanzo vyao vya mapato wanafanya kazi ya Bwana, wanalitia jina la Bwana, wanamtumikia Bwana, lakini vyanzo vyao vya mapato havimtumikii. Unajuaje? Kuna mtu ambaye anaomba sana, anaombea mpaka nchi, anafunga tatu kavu, na mpaka ana bendera ya Tanzania, kama sio ni kwenye gari, kwenye ofisi yake, na bendera ya Israeli. Anamtumikia Mungu, anaombea taifa, anaombea ibada za Jumapili. Kila siku Jumamosi jioni lazima waiombee ibada ya Jumapili. Ni mzee wa jumuiya, ni kiongozi wa jumuiya, ni kiongozi wa vijana, anaimba praise, anamtumikia. Lakini vyanzo vyake vya mapato havijawahi kumtumikia Mungu. Unajuaje? Hakuna zaka kwenye vyanzo vyake vya mapato. Ameruhusiwa aokoke, lakini vyanzo vyake vya mapato vimezuiliwa visiokoke. Farao aliwaruhusu hawa wana wa Israeli waende wakamtumikie Bwana, lakini akazuia ng'ombe pamoja na kondoo visiende kumtumikia Bwana. Kwa hiyo watu wengi wameruhusiwa wao wamtumikie Bwana, lakini vyanzo vyao vya mapato miungu imevizuia simtumikie Bwana. Na ndio maana tuna watu ambao wanamtumikia Bwana wao, lakini taaluma zao hazimtumikii Bwana. Kanisani tuna watu ni madaktari, wanamtumikia Bwana wao, anaimba, lakini taaluma yake ya udaktari hawezi kuanzisha hata programu ya first aid kanisani, hawezi kufanya programu yoyote ya kiafya kanisani. Kwa hiyo yeye ameokoka, taaluma yake haijaokoka.